Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na lile tamko ambalo limeweza kutolewa na management inayosimamia mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba kwa misimu tofauti, tena kwa mafanikio makubwa. Tena alikuwa ndiye top player, yani mchezaji ambaye alikuwa akiaminiwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tunashuhudia Chama alikuwa akipata nafasi ya kucheza mwanzo mwisho katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikia, tunashuhudia Chama mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2024-2025, mchezaji huyu tunaona amejiunga na klabu ya soka ya Yanga na kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka mwingine kama akifanya vizuri. Sasa habari kufikie, tunashuhudia Chama mara baada ya kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, nafasi anayocheza yeye pale Yanga Sports Club wapo wachezaji wengi sana. Ukiangalia Chama ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 ama kucheza namba 11. Sasa pale Yanga Sports Club kuna wachezaji wengi ambao wanaicheza namba ya Chama, ambapo tukienda kuanzia nyota wa kwanza ni Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua, bila kumsahau mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama. Na Chama amesajiliwa akitokea Simba kama top player. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga alitarajia kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na miongoni mwa vitu ambavyo Chama aliweza kuviomba katika mkataba wake kwamba apewe namba katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga imetoka kucheza mchezo wa ngaoyajamii wa nusu fainali dhidi ya Simba Sports Club, na mchezaji Chama hakuweza kupata nafasi ya kuanza. Alikuja kuingia katika kipindi cha pili na nyota huyu aliweza kugusa mipira mitatu tu. Sasa kupitia management inayomsimamia Chama imeweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezaji huyu kuto kupewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga Sports Club. Wakala wa Chama ameuarifu uongozi wa klabu ya Yanga kuheshimu mkataba wa mteja wake. Mendes Michael ambaye ni wakala wa mchezaji Clatous Chota Chama ameukumbusha uongozi wa klabu ya soka Yanga kuwa miongoni mwa vipengele vinavyotakiwa kuheshimiwa ni mchezaji wake kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hii ni taarifa ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa sana nchini Tanzania, hususan management inayomsimamia Chama kuanza kuona kwamba Yanga Sports Club wanashindwa kumheshimu Chama na kumpa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio tunaona kwa upande mwingine tayari management imeanza kukumbusha uongozi wa Yanga kukumbuka nini ambacho Chama aliweza kukisaini katika mkataba wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, mara baada ya management hii kuweza kutoa taarifa hiyo, basi watu wengi wameweza kupop up na kuona kwamba Chama tayari ameshaanza kukata tamaa ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa sababu anaona hana nafasi mbele ya kikosi cha Yanga, kwa sababu watu wengi walitarajia wakati Chama anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi huenda Max Nzengeli pia ndiye ambaye angeanzia benchi, lakini Max anauwasha moto kweli kweli na ndiyo silaha kubwa ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Chama maisha ya kusotea benchi katika kikosi cha Yanga Sports Club yakamfanya nyota huyu kufikiria maamuzi ya kuondoka aidha katika dirisha dogo la usajili ama mkataba wake utakapomalizika. Bwana, hiyo ndio taarifa kubwa ambayo siku ya leo ina trend sana, hususan management ya Chama kukumbushia uongozi wa Yanga kwamba miongoni mwa vipengele ambavyo Chama alisaini katika mkataba wake ni kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho management ya Chama imeweza kukisema? Hem, nenda eneo la comment kadondoshe maoni. Je, kweli Chama anastahili kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga kwa sasa ama nini maoni, mtazamo? Kwa hiyo dondosha maoni kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko ya wadau kindakindaki waweze kuelewa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Chama dhidi ya waajiri wake wapya ambao ni Yanga Sports Club.